Filamu inaanzia mwanzoni mwa mwaka 2000 kwenye jiji la Abuja nchini Nigeria. Tunaonyesha huyu mchizi anaitwa Obinna. Alikuwaga na mpenzi wake mmoja anaitwa Priscilla. Huyo walikuwa wanapendana kishenzi yani, kiasi kwamba Priscilla alikuwa tayari kuiba pesa nyumbani kwao ili ampatiage tu Obinna. Kwa bahati mbaya ni kwamba baba yake Priscilla alishafariki, kwa hiyo akabaki anaelewa na mama yake peke yake. Priscilla na Obinna walikuwa na upendo wa kweli mno. Priscilla alimpaga Obinna hadi simu ambayo alinunuliwa na mjomba wake, ikabidi adanganye tu nyumbani kuwa imeshaibiwa. Huu ni upendo wa kipekee mno. Filamu inaitwa When the Sun Sets. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa Obinna na Priscilla walifanikiwaga kuoana na wakabarikiwa kupata mtoto mmoja wa kike anaitwa Daisy. Lakini tatizo ni kuwa mamake Obinna hampendi kishenzi Priscilla. Anaweza kuongea na watu wote vizuri kwenye simu, lakini ikifika zamu ya Priscilla tu anajifanya mtandao hauko vizuri. Kila mtu anashangaa kinachoendelea hapa, lakini akiambiwa kuhusu pesa mtandao unarudi. Mamake Obinna hampendi kishenzi Priscilla na kila mtu anajua hadi mtoto wao Adaeze. Licha hayo yote, Obinna ana moyo safi mno aise, na hapendi kinoma tabia mama yake. Hapa nyumbani wanaishi na mdogo wake Priscilla anaitwa Pasco. Mchizi hivi karibuni hana muda kabisa kupata msosi na familia, yuko busy na mambo yake tu. Wakiwa anakula, Obinna ikabidi aulize, Adaeze, mama yako ameniambia unataka kuwa rubani, kwa nini? Kwa sababu nataka kuwa rubani. Priscilla akasema hebu mpe muda tu atabadilisha mawazo yake, nina uhakika sio vitu ambavyo unavitazama kwenye TV. Kwani kuna ubaya kuwa rubani? Hapana, lakini uliwahi kuniambia kuwa unataka kuwa daktari. Hadi akasema amekuwa sasa hivi. Obinna akasema atamsapoti vyovyote anavyotaka kuwa. Najua itakuwa poa sana. Hebu fikiria, unanipeleka popote ninapotaka kwenda duniani. Nadhani itakuwa poa sana hii eh? Adaeze akasema kama ingewezekana kukupeleka sasa hivi, ningekupeleka wewe, mama, mjomba Pasco, shangazi Nena, hata bibi pia. Subiri, hapana, bibi hatakuja. He? Kwa nini unafikiri bibi yako hatakuja? Kwa sababu hawezi kuingia kwenye ndege akimuona mama. Kila mmoja akachoka hapa. Kwa nini unafikiria hivyo? Ukiwa unaongea na bibi kwenye simu, akimuona mama tu anaanza kusema uko wapi? Uko wapi? Mtandao, sikuoni vizuri, mtandao wangu haupo vizuri, nitakupigia baadaye. Lakini akisikia pesa, mtandao unarudi kabisa. Au unafikiria sana? Obinna akasema bibi amchukii mama yako, hebu kula chakula sasa. Ukweli kila mtu anaujua hapa. Obinna akauliza, kwa nini Pasco siku hizi hapati chakula na sisi? Priscilla akasema hilo swali ni gumu sana, anapaswa uulize Pasco mwenyewe. Noma sana hii. Kitendo cha Adaeze kujua bibi yake hampendi mama yake kinamuumiza kinoma Priscilla. Hapendi kuona mtoto mdogo anatengeneza matabaka kwenye familia. Obinna anaamini kabisa mama yake atakuja kubadilika tu siku moja, lakini tayari imeshapita miaka 9 mama yake bado yuko vile vile, hajabadilika chochote kile. Obinna akasema wewe ndio yule mwanamke ambaye nilikuwa namuomba hata kabla sijakuona. Kila kitu nilichokuwa nakiomba ni wewe. Ulikuja kwenye maisha yangu kipindi ambacho mimi nina ndoto na tamaa peke yake. Obinna akaeleza namna ambavyo Priscilla alimpenda tangu kipindi kile hana kitu aise, na namna ambavyo Priscilla alikuwa anamsaidia mchizi kwa kila hali. Obinna akasema hajatokea kwenye familia ya kitajiri, pesa yangu ni pesa yako pia. Obinna akasema ataongea na Ada ambaye ndio uthibitisho wa penzi lao mazee. Sasa kitu ambacho kimemfanya Pasco awe busy sana na asipate msosi na wengine, ana wazo la kuanzisha biashara ya usafirishaji, lakini ana pesa na hajui namna ambavyo atawasilisha ili kwa shemeji yake Obinna, na pesa inayohitajika ni kama milioni 5 hivi. Hofu ya Priscilla ni kuwa anaweza kupewa pesa afanye biashara na bado asifanikiwe kama zamani. Pasco akasema na mtu anaijua vizuri hii biashara na kwa sasa hataki kuwa tegemezi kwa mtu yoyote yule. Priscilla akasema ataongea na Obinna kuhusu wazo la biashara ya Pasco. Basi bana, Priscilla akaja kuongea na Obinna kuhusu wazo la biashara ya Pasco. Obinna akahitaji Pasco mwenyewe amtafute ili wazungumze kuhusu hii biashara. Sasa mamake Obinna kila akipiga simu lazima amseme vibaya Priscilla, kitu ambacho Obinna hapendi kabisa kusikia. Yaani ukimsema vibaya tu mke wake mnaweza kugombana isee. Namna ambavyo Obinna anaongea na mamake Priscilla hapendi kabisa, maana inaweza kutumika kama sababu ya kuonekana mke wake ni mbaya. Licha ya kuwa kweli Priscilla anachukiwa na mamake, lakini Priscilla ana upendo wa dhati sana kwa mamake Obinna. Nilikuwa najaribu kukutetea, haukupaswa kufanya hivyo. Kwa hiyo ulitaka nikae kimya wakati anamwongelea vibaya mke wangu? Sijasema hivyo, lakini jaribu kutafuta balance au chochote mpenzi. Nimekutetea wewe, halafu nasema nimekosea? Sijasema hivyo, sio kuhusu leo. Unamjua mama yako vizuri, kila tendo ni changamoto kwake. Unamaanisha nini? Namaanisha sio unachosema, bali namna unavyosema. Kwa hiyo nilipaswa kunyamaza nimsikiliza na msema mke wangu, si ndio? Priscilla hataki kuwa sababu ya kuwagombanisha mama na mtoto wake mazee. Anachokitaka ni amani tu, licha ya changamoto zote za mama mkwe. Ni ngumu sana kupata mwanamke wa hivi eh? Basi bwana Pasco akaja kuzungumza na Obinna kuhusu biashara yake na namna ambavyo anatarajia kuifanya. Obinna akasema atampatia kiasi anachokitaka mazee. Obinna akamwahidi Jumatatu ataenda pamoja benki ili akapatiwe kiasi anachokitaka cha pesa. Pasco alishukuru kishenzi mazee. Huyu anaitwa Oge, ni mdogo wake Priscilla. Hivi karibuni anatarajia kufunga ndoa, kwa hiyo amekuja kutoa taarifa hapa. Akasema mimi na mume wangu Tumepanga kuwa mume wako atalipia ukumbi na atatusaidia ng'ombe wawili wakubwa, lakini kama kuna kitu kingine kitaongezeka basi tutawaambia. Priscilla akashangaa, yani mume wako na wewe mmempangia mume wangu? Priscilla akagoma mazee, akasema mume wake hawezi kufanya hivyo vitu, maana kashaifanyia vitu vingi sana familia yake mazee. Unamaanisha nini? Pasco ameomba milioni 5 na ameahidiwa kupewa, siwezi kumwongezea bili nyingine tena kwenye kichwa chake. Hiyo inanihusu nini mimi? Pasco ni Pasco, nipo hapo kwa ajili ya ndoa yangu. Uko sahihi kabisa, hayakuhusu. Hata harusi yako haimuhusu pia mume wangu, atafanya anachoweza namna anavyotaka, sio mnavyotaka nyie. Oga akamtaka dada yake aongee na Obina, maana ni pesa ndogo sana mazee. Priscilla akawa amegoma pia. Oga akasema Nena ameolewa mara mbili, mume wake alimhudumia kila kitu, huyo ni ndugu yake peke yake alionaye, ni dada yake. Hata akitaka kuolewa mara elfu na akataka kusimamia mara elfu, hayakuhusu hayo. Nina ndugu watatu, kawalipia ada wote watatu hadi chuo, mnataka nini tena, placenta au? Oga akaanza kukumbushia misaada yote ambayo alimpatiaga Priscilla na nini, lakini Oga hakumbuki kabisa kama alipewa milioni 7 ili akaanzisha biashara na Obina. Priscilla akasema kama anataka kununua wanyama basi mume wake aongee na ndugu zake na wanunua hao wanyama. Oga akapanda mazee, nimejitolea maisha yangu ili nikujali wewe na mtoto wako, haya ndo malipo yake, si ndio? Hauipendi familia yako wewe, unaiabudu familia ya mume wako na bado wanakuona kama uchafu. Priscilla akapata hasira hapa mazee, akashindwa kabisa kuvumilia, ikabidi amfukuze mdogo wake hapa nyumbani kwake. Mida fulani hivi ya jioni, Priscilla akamletea Obina taarifa za harusi ya Oge. Obina akasema anapaswa kutafuta namna ya kumuunga mkono licha kuwa ana miradi mingi mno mikononi mwake. Priscilla akamtaka saidia anapoweza, asijilazimishe kutoa asipoweza. Noma sana mazee. Licha ya yote hayo, Obina anajenga nyumbani kwa kina Priscilla na hapa anapambana sana nyumba imalizike kabla ya harusi ya Oge. Sasa leo ndo siku ambayo Obina anaenda kumpatia Pasco milioni 5 kwa ajili ya biashara yake. Lakini muda wote Obina alikuwa anaongea na mama yake tu. Anamweleza kuwa dada yake Nena ameachana tena na mume wake baada ya ugomvi mzito ambao umetokea asubuhi ya leo. Noma sana mazee. Obina anahisi pengine Nena anamlinganisha mume wake na kaka yake. Mama akasisitiza sana Obina aongee na Nena ili amalizane na hili swala, lakini Obina akamwomba sana mama yake ampigie baadaye, kwa sasa nawahi benki kukamilisha jambo fulani hivi. Obina kabla hajaondoka akaja mwanaye Adeze, akamtaka asiende anapoenda na nini, ikabidi aulize kwa nini kuna mahali nawahi. Adeze alisisitiza sana mzee wake asiende na nini hadi Pasco akaingilia. Mwisho Adeze ikabidi amruhusu tu mzee wake aondoke, lakini ilikuwa kishingo upande mazee. Sasa wakati Obina na Pasco akiwa njiani, bahati mbaya wakapata ajali ya gari mazee, waliumia vibaya mno, ikabidi wakimbizwe hospitali. Obina akapata majeraha kichwani, huku Pasco yeye hakudhurika kabisa mazee. Huku nyumbani Priscilla akamtafuta sana mume wake, lakini hampati kwenye simu. Alimpigia sana simu lakini kimya mazee, na sio kawaida yake hii. Hata akimpigia simu Pasco naye simu yake haipatikani kabisa. Kifupi hakuna anayejua wapi walipo na wanafanya nini sasa hivi. Akimpigia simu mtu wa benki ambaye alikuwa anaenda kufanya muamala, naye hajui kama walikuwa wanakuja hapa, yani hana taarifa zake zozote zile. Hapa ndipo Priscilla anazidi kupagawa kabisa. Baada ya muda Pasco akampigia kwa namba ngeni Priscilla. Priscilla alifoka kishenzi yani. Pasco akasema walipata ajali barabarani. Priscilla akapagawa kabisa mazee. Mume wangu yuko wapi? Amepata jeraha la kichwa, yupo kwenye koma. Mwisho Pasco akasema wapo hospitali kwa sasa, ikabidi Priscilla akimbie tu huko huko. Kweli bwana, Priscilla akamkuta mume wake yuko kwenye hali mbaya mno. Daktari akasema Obina amepata jeraha la ubongo, lakini ubongo haujadhurika kihivyo aise. Wanatarajia atakuwa sawa sio muda sana. Mama yake Obina alipopiga simu akafikia kuuliza habari za mwanae, maana akampigia sana lakini hajampata tangu jana mazee. Priscilla akasema Obina amepata ajali jana. He, akaamsha mashetani ya mama Obina. Ulikuwa wapi? Nilikuwa nataka kukuambia. Nilikuwa hapana. Mama akafunga safari ya kuja nyumbani kwa Obina. Hamsikilizi mtu yoyote tena hapa. Pasco hakukawia sana kutoka hospitali kwa sababu yeye hakuumia sana. Lakini kwa sababu mama yako Obina anakuja na ni mkorofi sana, Priscilla akamtaka Pasco aondoke hapa nyumbani aende kwa shangazi yao, maana mama akijua kwenye gari alikuwepo Pasco na yeye hajaumia chochote kile, itakuwa msala mzito mazee. Kama haitoshi, Priscilla akampa maelekezo Mabo kuwa hapasi kumwambia mtu yoyote kutoka kwenye familia ya mume wake kuwa Pasco alikuwa kwenye gari iliyopata ajali akiwa na Obina. Baada ya muda, wanajeshi wazee wa fujo wakatinga mjengoni. Yani hapa ni vibe tupu unaambiwa. Alikuwa ni mamako Obina pamoja na mwanae Nena. Ni wakali kishenzi, yani kila mtu anaogopa wakitinga tu hapa ndani. Mama akamfikishia mkwara mzito mfanyakazi. Kwa hiyo ulikuwa unakunywa juisi na mjukuu wangu, si ndio? Hapana mama, nilikuwa nafagia kila sehemu. Unasafisha nini wakati nimekuona umekaa na mjukuu wangu pale? Nilikuwa nampa juisi. Ulikuwa unampa hawezi kunywa mwenyewe? Nena akadakia glasi mbili. Mama akampokonya na iPad hapa na nini ambayo alinunuliwa na Obina siku ya birthday yake. Mama ananongwa kishenzi, yani hata wafanyakazi wakinenepa tu ni kosa. Anahisi wanatumia vibaya pesa ya mtoto wao. Mwanangu yuko hospitali, nyie mko bize kula tu, mnanenepeana tu hapa ndani. Kama haitoshi, akampokonya hadi viatu mfanyakazi. Hapa kaingia Mvietnam kweli kweli mazee, akamfukuza sebleni kabisa. Nena ni kama kiburudisho hapa, mtu akumalizia malizia vituko tu. Noma sana mazee. Bibi ikabidi amuulize Adeze mama yake yuko wapi. Adeze akasema amempeleka Pasco kwa shangazi. Kwa hiyo hayupo kwa babako hospitali. Kwa hiyo Nani yuko na babako hospitali sasa? Ada akasema hajui. Bibi akauliza ilikuwaje? Ada akasema baba alitoka na mjomba kwenda kumpa kitu, baadaye ajali ikatokea, sasa hivi baba amekataa kuamka. Kwa hiyo mwanangu amekufa? Ndiyo, amekufa. Sasa kitu ambacho mama amekosea ni kumuulizia dogo kwa Kiruga. Kwa hiyo na dogo naye anajibu hivyo hivyo kwa Kiruga tu. Noma sana mazee, na haelewi anachokizungumza. Baada ya muda Priscilla akarudi nyumbani. Mama hakutaka maelezo mengi na nini, akaulizia hali ya Pasco tu. Priscilla macho yakamtoka hapa, kwa sababu Pasco hajaumia, basi mama anaamini kabisa kuwa kuna kitu familia ya Priscilla wamefanya. Haiwezekani mtu mmoja tu aumie na mwingine ni mzima kabisa, na wote walikuwa kwenye gari moja. Mama anaamini Priscilla amekuwa mkosi tangu awe na Obina, maana matatizo yamekuwa mengi sana na hayaishi mazee. Mama akasema anachukia sana watu maskini. Basi bana, upande wa pili kwa hali ya Obina bado ni mbaya sana, hajazinduka bado mazee. Mama, Nena na Priscilla wakaja kumjulia hali Obina. Vita haikuishia nyumbani tu, ikafika hadi hospitali. Nena na mama yake wanaamini kuna kitu hakipo sawa hapa. Haiwezekani watu wawili wawe kwenye gari halafu mmoja apone na mwingine awe kwenye koma. Priscilla alipambana sana kuwaeleza kuwa ilikuwa ni ajali na nini, lakini hakuna aliyekuwa anamwamini mazee. Zile kelele zikawaleta wahudumu wodini, maana kelele zimezidi, wanamchanganya tu mgonjwa humu ndani. Basi bana, Priscilla akarudi nyumbani amechoka vibaya mno. Akahisi Mabo ndo ametoa taarifa kuwa Pasco alikuwa kwenye gari moja na Obina, lakini Mabo akakataa kabisa hajatoa hizo taarifa. Priscilla akashindwa kuelewa nani ametoa hizo taarifa mazee. Mwisho Priscilla akagundua kuwa Adeze ndo amemwambia mama taarifa za Pasco kuwa na Obina kwenye gari moja siku ya ajali mazee. Lakini mwisho akamtaka Adeze siku nyingine akiulizwa maswali kama hayo tena na bibi yake, lazima muulize mama yake kwanza ndo ajibu. Wakati Priscilla anampeleka Adeze shuleni, Nena akaja anadai funguo za gari ya kaka yake. Priscilla hakuwa tayari kumpatia funguo mazee, akasema ni gari yake hii, ni gari ya kaka yangu ambaye wewe na kaka yako mhalifu kidogo muue. Nena akaleta ubaba anataka kuchukua funguo kwa nguvu, akasukumwa kule. Kisha Priscilla akapanda ndinga akawa amesepa. Kuna wakati mazoea hayahitajiki kabisa. Nena akaja analalamika kwa mama yake kidogo auawe na Priscilla na nini anavyoipamba sasa. Akasema kidogo agongwe na gari kabisa, kama asingeruka basi alikuwa anakanyagwa mazima, sasa hivi angekufa. Nena akaamsha kichaa cha mama, anaona kabisa Priscilla ana nia mbaya na watoto wake. Wakakubaliana wamfukuze humu ndani mazee. Priscilla aliporudi akapewa taarifa na Mabo juu ya kile ambacho kinaendelea ndani. Akasema mama na Nena wamepanga kumfukuza. Kwa nini? Shangazi Nena amesema kidogo muue, wanaongea tangu ondoke na wapo serious sana kuhusu kukufukuza. Priscilla ikabidi atoe maelekezo kwa mlinzi kuwa asimfungulie mtu yoyote yule geti. Madam, ukitaka kutoka nisikufungulie pia, usifungue hadi nikwambie, sawa? Sasa alipoingia ndani, Priscilla akawakuta watu wanamsubiri kwa hamu kishenzi. Kwa hiyo ulitaka kumuua mwanangu, si ndio? Vile vile ambavyo kaka yako alitaka kumuua mwanangu. Priscilla haelewi kwa nini anaambiwa maneno kama haya, lakini mama anaamini tangu Priscilla aolewe na Obina ni maumivu tu. Priscilla anaumia kishenzi kumuona mume wake anapambania uhai wake hospitali, lakini mama mkwe halioni kabisa hilo mazee. Nena na mama yake wanachokitaka Priscilla aachane na Obina tu. Wanaamini kabisa familia ya Priscilla wamelaaniwa. Msimamo wa Priscilla ni kuwa haendi popote, hamwachi mwanae wala mume wake. Priscilla akampiga Nena na kitu kizito. Naona unataka niondoke ili useme hey, yupo kama mimi tu, kama nilivyomwacha mume wangu wa pili nyumbani. Nena akaguswa panapouma mazee. Usirudie tena kuisema ndoa yangu, na wewe usijaribu tena kuisema ndoa yangu. Vipi hapo? Panauma eh? Inashangaza sana mamako na anti na ya uchawi, lakini hajahisi uchawi wako. Mama akashtuka, ametaja jina langu. Priscilla akawa amesepa mazee. Mama si akamkosakosa na kiatu kidogo ampige hapa. Mida fulani hivi wakaja kupanga mipango tena, wakasema hawezi kunyamazishwa na Priscilla hapa. Mama akasema nitamwonyesha kwamba nilimbeba Obina kwa tumbo langu kwa miezi 9. Nena akasema inabidi wafanye haraka sana, maana hana sehemu yoyote ya kwenda kwa sasa. Mama akasema aliongea na mume wake Nena, akamwomba sana kwa niaba yake. Nena haelewi. Mama akasema anahitaji amani itawale tu, lakini hili jambo Nena akubaliani nalo kabisa. Yaani ndoa yake mara zote anailinganisha na ya kaka yake tu. Anataka namna ambavyo kaka yake anamjali mke wake na yeye ajaliwe hivyo hivyo. Anataka awe mama wa nyumbani tu, asifanye kazi yoyote ile na afanye kila kitu ambacho yeye anakitaka. Sasa siku nyingine tena Pasco akaja kudai pesa aliyoahidiwa na Obina, licha ya kuwa Obina kwa sasa yuko hospitali. Priscilla aliwaka kishenzian, anaona kama ni dharau hivi, akamfukuza mchizi na asirudi tena nyumbani kwake. Priscilla akawa anajitoa sana kwa mume wake na nini, anatamani sana amke, maana mambo anazidi kuwa mabaya hapa. Anaona hawezi kusonga mbele tena bila Obina. Priscilla aliporudi nyumbani akaokota simu ya shangazi yake. Shangazi alikuwa analalamika kuwa Priscilla amekataa kumsaidia Oge kwenye harusi yake na nini, na kama haitoshi Pasco naye kalalamika hataki kumsaidia. Yaani hawajali kabisa mume wake yuko kwenye hali gani, wao wanachokitaka ni pesa tu. Priscilla anaona kama ni ubinafsi tu unaendelea hapa, yaani haiwezekani watu wanadai pesa wakati mume wake anaumwa. Priscilla akachoka kabisa, anahisi ni utani huu. Sasa pale pale akaingia mama yake Obina, alikuwa anadai ATM kadi ya mwanae. Noma sana mazee, hatuwezi kuwa tunakuomba kila mara, ni pesa ya mwanangu hii. Mama, niambie unahitaji kiasi gani nitakutumia. Mama anachokitaka ni kadi tu.
Hataki kitu kingine chochote kile. Priscilla akawa amegoma kutoa hii kadi aise. Noma sana mazee. Mama akamwagiza Nena kama vipi amkague kwenye begi lake. Mara Nena akajihisi usingizi mzito mno. Mama akamtaka aende akalale chumbani na nini. Priscilla akauficha mkoba wake. Nena akawa amesepa na nini. Mama akabaki anadai kadi ya benki ya mwanae. Kiliamshwa sana pale mazee. Yaani mama anafanya vitu ambavyo ana uwezo wa kuvifanya Adeze. Noma sana hii eh. Mida fulani hivi Priscilla akaingia jikoni kuandaa chakula. Wakati anaandaa alikuwa anamuita sana Adeze lakini kimya. Ikabidi aende kumwangalia maana kimya kimezidi mazee. Alipotoka tu Nena akawa ameingia jikoni. Alipoona chakula kiko mezani, Nena akaanza kukishambulia sasa. Si akafumaniwa na Priscilla anakula. He, Nena likamshuka. Akasema ana njaa sana, ndo ukaamua kula chakula changu, chakula ambacho wewe na mama yako mlisema kimeandaliwa na mchawi. Nena akasema ana njaa sana. Priscilla akawa na namna tena, ikabidi tu amwekee chakula ale vizuri. Noma sana ise. Sasa kumbe Priscilla aligundua kuwa Nena na ujauzito, kwa hiyo akaja kuongea naye kama rafiki sasa na sio wifi tena. Akamtaka arudi kwa mume wake kwa hali aliyonayo. Nena haamini kabisa kama mume wake anaweza kukubali kurudiana naye, lakini Priscilla ikabidi amwache ajifikirie tu, mwisho wa siku ataibuka na jibu mwenyewe. Baada ya muda Nena akaja kuongea na mama yake, akamwambia Priscilla sio shetani kama ambavyo wewe umempamba. Umesemaje? Nimesema kwamba Priscilla sio shetani kama ambavyo wewe umempamba. Mama kahisi Priscilla ameshampa dawa na Nena, maana hawezi kumtetea kirahisi hivi. Nena akasema Priscilla ni mtu mzuri sana na hajajaribu kumuua kakaangu. Mama akamfukuza Nena chumbani kwake, maana anaongea vitu vya ajabu tu havielewi. Priscilla leo amemuita mtu wa masuala ya pesa ya Obina, anaitwa Ruben. Lengo apewe access ya kutumia akaunti zote za Obina ili amsaidie kwenye matibabu, maana gharama za matibabu zimeongezeka sana mazee. Wakati anasaini hapa, mama mkwe si akaja bana, akajua Priscilla ameanza kuingiza wanaume kwenye nyumba mume wake, wakati mume wake yuko hospitali. Priscilla kila akijaribu kujitetea na nini, mama anamnyamazisha. Ruben akataka kujitambulisha, lakini mama akatoa matusi mengi mno. Ruben akasema yeye ni mtu wa masuala ya fedha ya mwanae na yupo hapa kumpa ruhusa Priscilla aweze kutumia akaunti zote za Obina kwa ajili ya matibabu mazee. Kwa hiyo ni kuhusu pesa mama, kila kitu ni kwa ajili ya Obina. Nyamaza, usijaribu kutumia jina la mwanangu kuficha uovu wako. Mama anahisi wamebadilisha ukweli hapa. Yaani anachokiamini ni kuwa Ruben na Priscilla ni wapenzi. Ruben ikabidi asepe tu, maana nongo imezidi hapa, kwa sababu Priscilla alikuwa anaelekea hospitali naye pale pale akataka kutoka, mama akamgomea mazee. Mama anahisi kwa sababu wameshindwa kufanya humu ndani, basi wanataka kwenda hotelini. Priscilla akasema anampelekea chakula mume wake, maana muda wote anaweza kuamka. Mama akamkatalia mazee, haendi popote pale. Mama akawa hataki kabisa hata kumwona Priscilla anakula, kisa mwanae yuko hospitali tu. Mama akimkuta anakula anampokonya chakula, kisa mwanae yupo hospitali. Basi hapa ndani amani hakuna kabisa. Wakati wanabishana, Priscilla akaokota simu kutoka hospitali, akaambiwa Obina ameamka, ikabidi wasepe kwenda kumwangalia. Walipofika hospitali, cha kushangaza ni kuwa Obina hakumtambua kabisa Priscilla, lakini akamtambua mama yake. He, kasheshe liko hapa sasa. Daktari akasema Obina amepata tatizo la kupoteza kumbukumbu na ni kawaida kwa watu ambao wamepata majeraha kwenye kichwa kama yeye. Lakini dokta amemtambua mama yake, sio mke wake. Hebu fikiria, nilisema ni kwa sababu dawa unazotumia zimeisha. Unataka kusema nini? Lazima mtambue mama yake. Mimi ni mama yake. Samahani madam, naomba nikusahihishe. Mimi ni daktari wa binadamu na mimi ni mganga wa kienyeji, au huelewi? Nimefanya kazi kwa miaka mingi sana. Na mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Dokta akasema anachokipitia Obina kwa sasa ni mambo ya kitabibu na sio imani za kishirikina mazee. Lakini mama imani yake ni ya kishirikina. Sasa daktari akasema atamtambua Priscilla japo itachukua muda sana. Basi bana, siku ya kurudi nyumbani kwa Obina ikafika. Cha kushangaza ni kwamba mchizi kamtambua mlinzi wake Kazimu. Kuhusu mali zake pia hakuwa anazitambua kabisa hadi aambiwe. Yaani kila akiona gari anaishangaa, hadi anapoambiwa kuwa ni yake basi anakubaliana nayo. Noma sana ise. Obina alikuwa anashangaa kila kitu humu ndani. Yaani ni kama ndo anaingia siku ya kwanza mazee. Mchizi hakumtambua hadi mwanaye Adeze na nini, anaona ni mtu mwingine tu wa ajabu ajabu hivi. Akaambiwa ni mwanaye, basi anakumbuka kitu sasa. Kama haitoshi, mchizi akamkumbuka Mabel ambaye ni mfanyakazi wake wa ndani. He, yani wengine wote anawakumbuka, lakini mke wake na mwanaye ndo hawakumbuki kabisa. Kimbembe kikaja kwenye kumpeleka Obina chumbani mazee. Mama anataka kumpeleka na Priscilla pia anataka naye kumpeleka. Kasheshe iliko hapa mtu wangu. Mama ikabidi ampeleke mwanaye chumbani na nini. Adeze akajua baba yake bado anaumwa mazee, maana sio kwa namna alivyompokea hapa. Nena akabaki kuwa mfariji wake tu na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Mida ya kulala Priscilla si akaja kulala na mume wake. Alipopanda kitandani tu mwana akashtuka, hataki kulala karibu kabisa na Priscilla. Hana hisia yoyote na Priscilla kama mke wake. Anaona ni bora akalale chumbani kwa mamake, lakini sio kuendelea kukaa sehemu moja na Priscilla. Ikabidi Priscilla mpishe tu, maana mchizi hawezi kwenda kulala chumbani kwa mamake. Basi bana Priscilla akawa anamtengenezea chakula alichokuwa anakipenda mchizi na nini, lakini mama hataki kabisa mwanae yale. Mama akawa anamletea ugali yale asubuhi na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Priscilla anashangaa, mtu anawezaje kula ugali asubuhi? Basi mama alikuwa anajali, anachofikiria ni kumwokoa mwanae tu. Mida fulani hivi Priscilla akamfuata mama mkwe chumbani, akamwambia kuwa Adeza amejifungia tu, haongei na mtu yoyote yule. Mama akasema, kwa hiyo unataka nionekane nimemtenga mwanangu na mwanae, si ndio? Sijasema hivyo. Umesemaje? Nasema Obina anakutambua wewe, unapaswa uwe mwema, umwache na binti yake, labda inaweza kusaidia kurudisha kumbukumbu zake. Kwa hiyo nafikiri unajua zaidi yangu, si ndio? Hapana mama, sikiliza, tayari umeshamharibu yule msichana, umemharibu Adeze, hana heshima, hana chochote kile. Mama ni mtoto, hajui kinachoendelea. Ni kosa la nani? Wewe. Ndio maana nasema umemharibu, haujamfunza, umemjaza kichwa chake uchafu tu. Halafu nataka utumie hilo kumuondoa mwanangu kwangu, si ndio? Haiwezekani, simuondoi kwa yoyote yule. Najaribu kuiweka hii familia pamoja. Familia? Wewe ndo tatizo kwenye hii familia. Mama, nakuahidi sikuja hapa kwa ajili ya hili. Umefuata nini sasa hapa? Umruhusu Obina awe baba wa mwanae. Wewe ni mchawi. Nilikwambia siku uliolewa na mwanangu kwamba nitakuonyesha. Priscilla, nitakuonyesha. Priscilla, hebu niache. Sasa leo mchizi akamfuata Priscilla yuko na mama yake, akamtaka ampe mama yake ATM kadi na nini, na alikuwa serious vibaya mno. Obina akasema kitu cha msingi kwa sasa ni mama yake tu. Vipi kuhusu mimi na Adeze? Obina akasema anajaribu lakini hapati kitu na hana hisia yoyote ile. Anapambana awe baba na achukue majukumu lakini anashindwa. Kweli bana Priscilla akampa kadi ya benki mama, kisha akamtajia pini za kadi. Hii hali ilimuumiza sana Priscilla, haoni mwanga kabisa mbele na nini, anahisi ametengwa na familia nzima. Alimlilia sana Mungu wake mazee. Mama si akaanza matanuzi, akawa anawanunulia ndugu zake chochote kile ambacho wanakitaka, anatuma pesa anavyojisikia kwa ndugu zake na nini. Noma sana hii. Priscilla alisikia kila kitu, akamwambia hawezi kutumia pesa za Obina namna hiyo, radi kupiga kwenye mdomo wako wewe. Mlipokuwa mnatumia pesa na familia yako kuna mtu aliwakataza? Mama, pesa ni ya Obina na familia yake ambaye ni Adeze na mimi. Hapana, pesa ni ya mwanangu, nina haki ya kutumia vyovyote ninavyotaka. Hauwezi, siwezi kukuangalia unamaliza urithi wa Adeze. Mama akasema hauna hata mtoto wa kiume, halafu upo hapo unapambania urithi. Hawajakufunza vizuri kwenu eh? Priscilla akasema kama ungekuwa na matunda, kwa nini una watoto wawili tu? Kipindi chako alikuwa anazaa sana, mama yangu anao wanne. Mama akataka kumwasha kofi hapa, Priscilla si akalizuia. Ah, sio kinyonge kabisa. Bahati mbaya Obina akatokea mazee. Mama si akabadilika, akaanza kulalamika yeye ndo amevunjwa mkono na nini. Priscilla alikuwa anataka kumpiga hapa, noma sana mazee. Obina akamtandika kofi Priscilla. Mama ni muongo kishenzi, yani. Akasema unajua alipanga ile ajali na familia yake. Priscilla akasema ni muongo. Hiki kitu kikamkasirisha sana Obina, akamuita Kazimu, lengo tu amtoe hapa ndani mazee. Mchizi kaamua kumfukuza mke wake nyumbani kwake, lakini mama akagoma Priscilla asiondoke na binti yake, yani asiondoke na mjukuu wake. Vurugu likawa kubwa mno mazee. Sasa Priscilla akaja kwa shangazi yake, akamueleza kila kitu ambacho kimetokea pale na nini. Shangazi akasema yule mwanamke anaitumia hii hali vibaya. Pale pale Oga akafika. Bibi alikuwa anafurahia kinoma anayopitia dada yake. Nilikwambia hii familia itakuonyesha kichaa chake. Haya niambie kichaa gani wamekuonyesha? Oge aliongea maneno mengi ya kejeli. Kinachomshangaza Priscilla ni kuwa kamsaidia vitu vingi sana Oge, lakini mara moja tu alivyomkatalia kumsaidia wameshakuwa maadui tayari. Pasco naye akapita bila hata kusalimia. Kifupi familia nzima haipo upande wa Priscilla kabisa, licha ya kuwasaidia kwa mambo mengi. Sasa Adeze ana tatizo la kuishiwa pumzi. Kuna muda pumzi huwa inamkata kabisa mazee. Sasa leo imemkata akiwa na mfanyakazi. Mabu akapiga kelele kishenzi na mbiwa. Obina akachukua kifaa cha kumtibia haraka haraka ili akipeleke sebleni, lakini kabla hajafika akateleza kwenye ngazi akadondoka, kisha akajipigiza kichwa mazee. Maba akasikia kelele tu, lakini akawahi kile kifaa ili amtibu Adeze na nini. Noma sana mazee. Ikabidi Obina apeleke hospitali tena. Kila mtu alipata zile taarifa na nini, basi ilikuwa prokushani nguo kuchanika hapa. Sasa kutokana na lile tukio, kumbukumbu za Obina zikarejea tena, akamkumbuka mwanaye pamoja na mke wake. Mama akaendelea kumjaza maneno mwanaye kuwa Priscilla alimroga ili aisahau familia yake. Obina haelewi. Mama yake katumia hali yake kuivuruga familia yake mazee. Kwa nini unamtetea? Unajua alichokifanya? Amefanya mengi kwenye familia yetu. Yaani Obina sasa hivi haelewi kitu. Akamtaka mama yake aende kwenye nyumba ambayo alimjengea na nini, atoke kabisa nyumbani kwake. Pale pale Priscilla akafika. Mchizi ikabidi aombe msamaha na nini, lakini mama alikuwa na hasira kishenzi unaambiwa. Walipofika nyumbani Obina akasema, nakumbuka kila kitu, nilivyokuwa naongea na wewe, nilivyokuwa nakuangalia, simkumbuki tena yule mwanaume, lakini nakumbuka. Unaweza kunisamehe? Uliniogopesha, ulivyokuwa unanitazama.
Ni kama sipo. Samahani, sikujua nilichokuwa nafanya. Najua ndio maana nimekusamehe. Basi makumbato yakawa mengi mno. Penzi limerejea tena mazee. Licha ya yote ambayo Priscilla alifanyiwa na mama yake Obina, akamtaka mchizi amsamehe tu mama yake, maana alikuwa anafanya mambo ambayo kila mama angeweza kufanya kwa mwanae. Basi bana, mama akamwomba Nena aongee na Obina ili asifukuzwe humu ndani, maana akifukuzwa haitakuwa picha nzuri mazee. Nena naye akakubali, lakini hata mlazimisha mchizi. Yani hadi hapa mama anajutia makosa yake mazee, na ajui namna gani anaweza kuomba msamaha aisee, hataanzia wapi sasa? Ikabidi tu mama ajikaze. Mama akaja kuomba msamaha kwa kila kitu ambacho alikifanya na nini, akasema alikosea kwenye kila kitu, akaruhusu hofu imtawale, akahisi anamlinda mwanae, kumbe alikuwa anaharibu familia yake. Yani mama akataka hadi kupiga goti mazee, lakini Priscilla akawa amegoma, akasema amemsamehe muda mrefu sana. Mwisho mama akaamua kuondoka hapa nyumbani na nini, na atakuwa anakuja kuwasalimia mara kwa mara. Na huo ndio kawa mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa When the Sun Sets. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine.